Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu na namtukuza Mungu kwa wakati mwingine tena na kibali kingine ambacho ametupatia tena. Kama ambavyo nilikuahidi katika kipindi kilichopita ya kwamba tutakuwa na vipindi vya series au mfululizo wa masomo mbalimbali. Yaani tutaanza kujifunza masomo yale marefu, kwa hiyo tutakuwa na part 1, part 2, part 3, part 4. Kwa hiyo uwepo, kwa sababu ni vyema sana kuyaelewa mafundisho haya ya msingi ambayo yanaweza yakatusaidia katika wokovu wetu na imani yetu hii ya Kikristo. Na siku hii ya leo tutajifunza kuhusiana na misingi ya maandiko matakatifu au misingi ya Biblia part 1. Ndio kwanza tunaanza, kwa hiyo tutakuwa na utangulizi siku hii ya leo, kisha tutaendelea siku hadi siku. Tutakuwa na vipande vingi sana kuhusiana na somo hili. Tutajibu maswali mengi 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 mengi. Kama unajiuliza kuhusiana na Biblia, Biblia ni nini? Imetoka wapi? Je, ni kweli Biblia ni neno la Mungu? Je, kama ni watu tu walikaa na kufikiria na kuandika maneno yao akasema kwamba hii ni neno la Mungu, ni nini hasa kinathibitisha ya kwamba Biblia ni neno la Mungu? Vitu gani ambavyo vinathibitisha na kuonyesha ya kwamba Biblia ni neno la Mungu? Maswali yote hayo tutayajibu kupitia hii series, lakini pia tutaelekezana mambo mbalimbali, kanuni mbalimbali za kufasiri neno la Mungu. Tutakuwa tukijifunza hatua moja baada ya nyingine namna ya kuyaelewa maandiko kirahisi kabisa. Kama unapata changamoto ya kuelewa baadhi ya vitabu, hauelewi unaanzaje kujifunza vitabu vya kinabii, vitabu vya aina fulani aina fulani, yote haya tutakwenda kujifunza katika series hii na mambo mengine mengi yanayohusiana na neno la Mungu. Kwa hiyo tutajifunza misingi ya Biblia takatifu katika somo letu hili. Ni somo refu na tutakuwa tukijifunza hatua kwa hatua, the basics of the Holy Bible. Kwa hiyo kabla hatujaanza, nitapenda kumshukuru Mungu kwa kibali ambacho ametupatia. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunasema asante kwa sababu ya uaminifu wako na upendo wako kwetu. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Nasi tunapokwenda kujifunza maandiko yako matakatifu, tunaamini kabisa ya kwamba uko pamoja nasi na utakwenda kutusaidia tuyaelewe yale yote ambayo tunakwenda kujifunza, na yatusaidie kujenga imani katika mioyo yetu, na tukaanze kuishi sawasawa na ile imani ambayo imeingia katika mioyo yetu. Sifa na utukufu tunakupa wewe, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wote tuseme amina. Kama ambavyo nimekwisha kusema, tunakwenda kuanza series ya mafundisho ya msingi, na nimeona vyema sana na nimepata kibali cha kuanza na somo hili la misingi ya neno la Mungu au misingi ya Biblia. Kwa hiyo tutakuwa tukijifunza na baadaye tutaanza kujifunza zile doctrine, mafundisho yaliyopo katika wokovu, neno fundisho moja moja, labda fundisho la wokovu, labda fundisho la kuhesabiwa haki, labda fundisho zile foundation doctrines, mafundisho ya muhimu katika imani yetu ya Kikristo. Kwa hiyo tutajifunza fundisho la Kristo, fundisho la Mungu, mafundisho yote tutajifunza hapa hapa. Wewe cha kufanya ni kuendelea kukaribisha watu wengi zaidi katika channel yetu hii ya Telegram na kuendelea kushare zaidi jumbe hizi ambazo ninaendelea kufundisha. Kwa hiyo usiache kushare na Mungu atakubariki sana, ili ziwafikie watu wengi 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 zaidi, tukapate kujifunza neno la Mungu kwa usahihi. Kwa hiyo nitakwenda kuanza somo letu la leo. Nitaanza na definition ya Biblia. Biblia ni nini hasa? Ukiulizwa kwa haraka haraka Biblia ni nini, unaweza usipate jibu kwa urahisi, lakini kwa lugha nyepesi kabisa Biblia, kwa sababu ninasikilizwa na watu wengi, kuna watu wa vijijini, watu wa mjini, watu waliosoma, watu ambao hawajasoma. Kwa hiyo nitajitahidi kutumia lugha nyepesi sana ili kusudi kila mmoja apate kunielewa. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu au vitabu vingi Kwa ninaposema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu mbalimbali. Vitabu mbalimbali. Na vitabu hivi vimekusanywa kwa vipindi vingi, kwa muda mrefu, yani sio juzi juzi. Kwa hiyo mtu asifikirie kwamba Biblia ni kitabu cha juzi au ni kitabu ambacho kimeanza hivi karibuni tu. Kina zaidi ya miaka 1600. Kwa hiyo ni kitabu kizee, kina zaidi ya miaka 1600 toka kimekusanywa, sio toka kimeandikwa. Maana yake ilikuwepo kabla, lakini walipovikusanya vitabu mbalimbali, walipochukua Mathayo, walipochukua Yohana, walipochukua Isaya, walipochukua vitabu vyote wakaviunganisha na kutengeneza kitabu kimoja ambacho kikaitwa Biblia, kwa maana ya mkusanyiko wa vitabu mbalimbali. Tayari zaidi ya miaka 1600 imeshakwisha kupita. Nafikiri unanipata hapo. Kwa hiyo Biblia kuunganishwa sasa, yani kuwa Biblia, kuwa kitabu kimoja chenye vitabu 66 ndani yake, ni zaidi ya miaka 1600 tayari imeshakwisha kupita, sio kitu cha juzi juzi. Lakini kabla ya hapo tayari ilikuwepo, yani vitabu vilikuwepo na vilikuwa vikitumika. Vitabu vile vya Agano la Kale ni vitabu vikongwe zaidi, vizee zaidi, ambavyo vimekaa miaka na miaka, vimekuwepo kabla hata ya Kristo kuja. Kwa hiyo vina zaidi ya miaka 2000, hata yani 2000 ni kidogo, ninajaribu tu kuchukua hapo baada ya Yesu kuja, lakini nyuma yake huko ni mamiaka yamekaa, kwa sababu tu kabla ya Yesu kuja tayari kuna gap la miaka kadhaa hapo lilikuwa na ukimya, hapakuwa na kitabu chochote kiliandikwa kama miaka 400. Kwa hiyo ni zaidi ya miaka 2500 huko nyuma ndo vitabu vya Agano la Kale vilikuwa vikiandikwa, kila nabii ambapo alikuwa akitokea kwenye vyeo vya kinabii, na vingine vinarudi nyuma zaidi huko, ni vizee, ni vikongwe zaidi. Kwa hiyo hata mtu ambapo anakuja kuanza kubishana na Biblia, maana yake anabishana na kitu ambacho ni miaka zaidi ya 1600, vingine vina miaka 2000, vingine vina miaka 2500. Ni hatari sana. Lakini kijana tu Gen Z ana miaka 20 anakuambia hiki kitabu hivi na hivi na hivi. Ni masuala ya kutafakari kweli kweli, lakini hiyo sio mada yangu. Kwa hiyo Biblia ni mkusanyiko wa vitabu mbalimbali, vitabu vingi ambavyo kiujumla ni vitabu 66. Ninatambua pia kuna kwenye Ukristo kuna baadhi ya madhehebu ambayo yana vitabu zaidi ya 66 na kuna madhehebu ambayo yana vitabu pungufu, lakini nitaelezea pia wapi vimetoka huko mbele, why, kwa nini kuna hiyo tofauti. Ndo kujifunza kwenyewe sasa. Tutapata historia zote, tutapata ufafanuzi wote. Na hii sio kwa ajili ya maarifa tu, kwa sababu mimi pia iliwahi kunisaidia sana kujua mambo haya, kwa sababu wakati mwingine unapoelewa wapi Biblia imetoka, unapoelewa kwa nini Biblia ni neno la Mungu, sababu ambazo ni touchable, achana na sababu tu za juujuu, sababu ambazo ni za uhakika, zinakupa nguvu ya kukiamini kile ambacho kimeandikwa kwenye maandiko matakatifu au Biblia. Kwa hiyo tunapokwenda kujifunza na tunapoendelea kujifunza, wewe tu kuwa makini, shika kalamu yako, anza kuandika, fuatilia yale yote ambayo tunajifunza tukiwa kwenye part 1, part 2, usiache, usikose hata moja. Kuwa wa kwanza kusikiliza na usikilize mpaka mwisho ili upate kuelewa vizuri zaidi. Kwa hiyo kwenye maana ya Biblia, na amini tumeshakwisha kuelewana wote ya kwamba Biblia ni mkusanyiko wa nini? Wa vitabu 66 ambavyo ni vitakatifu na vimeandikwa zaidi ya miaka 1600 iliyopita, ndo vilikusanywa vikawekwa pamoja na ndo vikaitwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni maana nyepesi kabisa ya Biblia. Lakini tunapokwenda kwenye mambo muhimu ya kujua kuhusiana na Biblia, kuna vitu vya muhimu sana kuvitambua kuhusiana na Biblia. Vingi sana, vingi vingi vingi. Kitu cha kwanza cha kukitambua ni background. Wapi Biblia imetoka? Biblia imetokea wapi? Lazima ufahamu. Namba moja, Biblia imetokea Wapi? Kulikuwa, ukisoma vizuri kwenye historia, kulikuwa na old theories, kuna theory fulani za zamani ambazo zilikuwepo zikielezea mambo mbalimbali, zikijaribu kufafanua vitu mbalimbali, lakini zote zilikuwa hazina ukweli wowote. Kwa hiyo kuna theory ambazo zilikuwepo kabla ya Biblia. Najua hii ni ngumu kuipata, lakini kuna theories ambazo zilikuwepo kabla ya Biblia. Katika kipindi kijacho nitakuletea, nitakutajia ni theories gani, lakini zilikuwepo. Zilikuwepo kabisa, na watu walikuwa wanajaribu kuelezea mambo, lakini walikuwa very shallow na hawakuweza kuprove yale ambayo walikuwa wanayaelezea. Tuendelee kusikilizana, kwa sababu unaweza ukawa umechagua kuamini neno la Mungu au kuamini Biblia, kumbe Biblia yenyewe haiaminiki. Kwa hiyo lazima upate sababu za msingi ambazo zitakufanya ulitambue na kuliheshimu neno la Mungu kama neno la Mungu kweli. Lakini pasipo kuzijua sababu, lazima utalichukulia poa poa na kuliona ni la kawaida. Kwa hiyo Biblia imetoka wapi? Biblia imeandikwa na waandishi kadhaa. Imeandikwa na waandishi 40. Waandishi 40 katika vipindi tofauti tofauti. Kwa hiyo vitabu vile 66 vyote vimeandikwa na waandishi 40. Kuna Mtume Paulo ana vitabu vyake 13, kuna Musa ana vitabu vyake 5, kuna watu kama kina Petro wana waraka wa kwanza wa Petro wa pili, kuna kina Yohana wana Yohana wa kwanza wa pili, Ufunuo, wana Injili, wana vitabu vingi. Kwa hiyo ukijumlisha kwa pamoja ni waandishi 40 tofauti tofauti, wakiwa kwenye majira tofauti tofauti, wakiwa kwenye kipindi tofauti tofauti. Fikiria hilo jambo, fikiria hilo jambo. Kipindi tofauti tofauti, miaka tofauti tofauti. Kuna watu wamepishana miaka zaidi ya 1000 kutoka kwenye Agano la Kale kuja Agano Jipya. Watu waliandika vitabu, kina Nabii Isaya ameandika kitabu miaka 800 huko iliyopita, lakini baadaye imeshapita miaka 800 ndo vitabu vya Injili vinakuja kuandikwa na vitabu vingine vinavyofuata hapo vinakuja kuandikwa. Yaani Yesu ndipo anapokuja. Waandishi wako 40. Waandishi 40. Kwa huko ndo Biblia imetoka. Kwa mfano tunasema kwamba Biblia sio tu imeandikwa na waandishi kawaida kama vitabu vingine. Tunasema waandishi hawa waliviandika kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Maana yake walisaidiwa na Mungu. Mungu aliwavuvia kuandika yale walioyaandika. Sasa mtu akikuuliza una uhakika gani kwamba walivuviwa na Mungu? Kitu gani kinathibitisha ya kwamba watu hao walivuviwa na Mungu? Je, kama ni maneno yao? Kwa sababu pia Mtume Muhammad anasema naye Mungu alimshushia kitabu. Sasa kuna tofauti gani kati ya Qur'ani na Biblia? Kuna tofauti gani? Mbona nao wana demand kwamba au wanasema kwamba wameshushiwa na Mungu? Lazima tufahamu haya mambo, ndipo tunakuwa tunaijua zaidi imani yetu na kuamini zaidi na kupata nguvu zaidi ya kuamini na kufahamu ya kwamba sehemu tuliopo ni sehemu sahihi kabisa. Kwa hiyo Biblia imeandikwa na waandishi 40 katika miaka tofauti, lakini kitu cha kushangaza, waandishi wote hawa stori yao ni moja, stori yao ni moja kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Ni stori moja, ni stori moja imeelezea mwanadamu, anguko mwanadamu, batu ya mwanadamu. Stori yote inayofuata hapo ni Mungu anamtafuta mwanadamu kumuokoa na kumrudisha kwenye uumbaji wa mwanzo mpaka Yesu anakuja ni kwa ajili ya kutukomboa. Yaani kote hizo stori ya Waisraeli yote yote ni stori ambazo zina match, zina match, zina match. Ndio maana hata kwenye zile prophetic teachings za Agano la Kale ambazo zilikuwa zinatabiri ujio wa Yesu, kuna mambo pia ambayo yalitokea ambayo yanaashiria kuna mambo fulani yatakuja yatokee kwenye Agano Jipya. Mambo kama kumezwa kwenye tumbo kwa Yona, kumezwa kwenye tumbo siku 3 ilikuwa inaashiria kifo cha Yesu siku 3. Mambo kama ya nyoka wa shaba yalikuwa yanaashiria ujio wa Yesu. Mambo mengi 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 kwenye Agano la Kale. Kuna unabii za kutosha kwenye Agano la Kale ambazo zilitabiri ujio wa Yesu. Kwa hiyo yote hayo pamoja na kwamba yaliandikwa katika vipindi tofauti tofauti, miaka, nikisema miaka simaanishi kwamba huyu alikuja akaandika 2010, huyu 2020.
Miaka inapita miaka 800, inapita miaka 1000, lakini bado story inakuwa ni ile ile. Kumbuka miaka hiyo sio kama sasa hivi kwamba kila sehemu kuna Biblia. Miaka haikuwa Biblia vitabu kwa sasa hivi vimeonekana kwa labda kama wiki ya 1000 ndio kaanza kupita mle mle. Hapana, haikuwa hivyo, na ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Kwa hiyo waandishi wote hawa 40, hata kama kingekuwa kinawezekana, waandishi 40 lazima wangejichanganya tu. Kuna namna wasingeweza kufika hapo, lakini pamoja na kwamba kimeandikwa na waandishi, lakini bado nafsi yao ilikuwa ni moja, ambayo ni Kristo Yesu, toka mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Kitu cha ngaza, kitu cha ajabu na cha kukaa, hakuna kitabu kingine ambacho inakuwa kwa maana vile vinachukua tu kutoka kwenye Biblia na kuingiza kwao na kuanza kutengeneza imani nyingine. Lakini kiukweli hakuna kitabu kikongwe zaidi ya Biblia kinachoeleza mwanzo wa mwanadamu na anakoelekea, Mwanadamu alikotoka, alipo na anakoelekea. Ni kitabu cha Biblia peke yake ndicho kinachoeleza historia hiyo kwa uzuri na kwa usahihi, kwa accuracy ya hali ya juu. Kwa hiyo waandishi walikuwa ni 40 na walivuviwa na Roho Mtakatifu. Kitu gani kinathibitisha walivuviwa na Roho Mtakatifu? Cha kwanza, unaweza ukaaminije kwamba walivuviwa kweli na Roho Mtakatifu? Cha kwanza ni nini? Ushuhuda wa maandiko yenyewe. Maandiko menyewe yanathibitisha ya kwamba walivuviwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma kwenye ile Timotheo ya pili sura ya 3 mstari wa 16 utakutana na habari hiyo. Paulo ametaja sehemu kibao, Mtume Petro ametaja sehemu kibao akisema wamevuviwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni hakika wao wenyewe wamesema kwenye kitabu. Sasa mtu mmoja anaweza akasema ya kwamba labda wao wamejitaja. Sasa kama wamejitaja, maana yake ni hao wao wenyewe. Je, kama wanatudanganya? Sio ushahidi peke yake ambao unaonyesha kwamba walivuviwa na Roho Mtakatifu. Kuna ushahidi mwingine unaonyesha kwamba walivuviwa na Roho Mtakatifu kwenye kuandika Biblia, ambao ni ushuhuda wa waandishi wenyewe kwa wenyewe. Ukisoma kwenye Petro wa pili 1:20-21, Mtume Petro anamtaja Paulo kwamba alivuviwa na Roho Mtakatifu, yale ambayo aliyapokea kutoka kwa Roho. Lakini pia ukisoma Wagalatia 1:12, Paulo anathibitisha kuvuviwa na Roho. Kwa hiyo na anathibitisha mitume pia kuvuviwa na Roho. Kwa hiyo wamekuwa wakitajana wao kwa wao kwamba huyu alivuviwa na Roho, wanajua kwamba huyu alivuviwa na Roho. Ukisoma Petro wa pili 3:15, 16, hapana, hizo mbili, Petro wa pili 1:20-21, Wagalatia 1:12. Sizisomi kwa sababu ya muda, unaweza ukazipitia tu hapo, kwa sababu ninatamani tu fanya kipindi kifupi, lakini pia series yetu ni ndefu sana. Kwa hiyo nitakuwa nina mistari mistari, utaifuatilia hapo unaisoma. Sasa ushuhuda wa waandishi wenyewe. Mtu mwingine tena anasema hapana, sasa wamejitaja wenyewe kwa wenyewe, je kama wamechonga watu 40 hao? Ushahidi hauishii hapo ya kwamba alivuviwa na Roho Mtakatifu. Ushahidi mwingine ni kutimilika kwa nabii. Kwa sababu kama mambo haya yangekuwa ni uongo, yangekuwa ni watu ya kutunga, haiwezekani kutunga. Biblia ina nabii zaidi ya 3500 na nabii tayari ambazo zimeshatimia ni zaidi ya 3000. Maana yake ni more than sijui percent ngapi, ni zile chache tu ambazo zikuelekea siku za mwisho ndo zimebaki. Fikiria nabii Isaya anatabiri, anasema atakuwepo bikira, atamzaa mwana wa hivi, atakuwa ni mfalme. Alafu imepita miaka 800 ndipo hicho kitu kinakuja kutokea. Kama sio Roho, ni kitu gani kinachoweza? Kama sio Mungu mwenyewe, ni nani? Ni maarifa ya namna gani anayoweza kumfanya mtu aone kitu ambacho kitatokea miaka 800 mbele? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaona mbele miaka 800. Na ingekuwa nabii moja hapo sawa, lakini ni nabii zaidi ya 3000 zimeshakwisha kutimia ambazo zinatokana na maandiko matakatifu. Nabii zaidi ya 3000, nabii zaidi ya 3000. Hii kuthibitishia ya kwamba maandiko matakatifu yamevuviwa na Roho Mtakatifu. Lakini haiishii hapo. Kinachothibitisha kingine ya kwamba Maandiko matakatifu yamevuviwa na Roho Mtakatifu ni miujiza ambayo inatokana na maandiko hayo, kwa sababu kama hilo neno lisingekuwa na nguvu, tungesema labda hamna kazi hapa. Lakini maneno yanayosemwa humu yanasema kwamba tuombe, tuseme lolote kwa jina la Yesu, pepo zitatii, zitafanya nini? Tunatumia hicho hicho. Tunasema kwa jina la Yesu pepo zinatii, tunasema kwa jina la Yesu magonjwa yanaondoka, tunasema kile ambacho kinasemwa katika maandiko matakatifu kina nguvu, kinatenda miujiza. Unaipata hiyo? Sasa kama ni maneno ya mtu na inaleta matokeo, ni kitu pia ambacho hakiwezekani. Huwezi kusema tu ombeni kwa hivi, fanyeni hiki, fanyeni hiki, afu watu wakafanya hicho kikatokea. Ni haiwezekani. Lazima kuna extra force ambayo ndiyo Roho Mtakatifu aliwavuvia. Ndio maana haya maneno yana nguvu. Sio hata lema, sio hata lema, just the logos ina nguvu. Hilo neno ambalo limeandikwa kwenye maandiko matakatifu lina nguvu. Ukilisimamia hilo, ukiliamini hilo, lina matokeo, linafanya miujiza. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba neno la Mungu limevuviwa na Roho Mtakatifu, ni kweli. Vyote hivyo vinaendelea kuthibitisha jambo hilo. Lakini pia consistency, mfululizo wa matukio nimetoka kukuelezea. Pamoja na kwamba waandishi ni zaidi, waandishi ni 40 katika tofauti, lakini matukio yamejipangilia vizuri kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Mfululizo ni ule ule, story ni moja, inaelezea kitu kile kile. Haiwezekani. Yaani kuna ile research moja wanasemaga ukipanga watu 100 ukamwambia yule mtu wa kwanza, hebu mwambie mtu wa nyuma yako, amwambie mtu wa nyuma yake kwamba naomba labda aseme neno fulani, labda kwamba Bwana anakupenda. Wanyuma wanasema Bwana anakupenda, Bwana anakupenda, Bwana anakupenda, Bwana anakupenda, Bwana anakupenda, Bwana anakupenda. Ukienda mpaka kufika kwa mtu hata wa 500 hutalisikia neno Bwana anakupenda. Kuna mtu mwingine atakuwa ameshajichanganya huko, amemwambia hata Bwana shida nini, neno jingine limeshabadilika. Lakini sasa inawezekanaje kwa waandishi 40 wa vipindi tofauti tofauti wamepishana magepu makubwa, miaka 1000, miaka 500, miaka wanaandika story moja, wanaandika moja, wanaandika vinapatana, wanaandika vitu ambavyo vina match. How is that possible? Inawezekanaje hiyo? Hiyo inadhihirisha ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa juu yao katika uandishi wao wa maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema kuna mambo kadhaa ambayo ni muhimu sana ya kuyajua katika Biblia, na jambo la kwanza nililolisema ni wapi Biblia imetoka. Kwa kifupi kabisa nimeeleza wapi Biblia imetoka, wapi Biblia imetoka, nikaelezea imeandikwa na waandishi hao 40, na nikaelezea namna ambavyo inathibitisha ya kwamba watu hawa walivuviwa Roho Mtakatifu katika uandishi wao, sio akili zao, sio mbinu zao, sio janja janja zao. Nikathibitisha hilo. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakomea hapo kujifunza kitu hicho, alafu kwa siku zinazofuata nitaendelea na mambo mengine. Kuna mambo kama 6 ambayo ni ya muhimu kuyafahamu katika maandiko matakatifu. Alafu yako saba. Alafu tukishamaliza hayo saba tutaangalia picha kubwa ya Biblia. Alafu tukishamaliza kuangalia picha kubwa ya Biblia tutaangalia namna ya kufasiri maandiko matakatifu na vitu vingi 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 vingi. Lakini kwa leo tutakomea hicho kitu kimoja kuhusiana na yale mambo muhimu ya kuyafahamu katika Biblia. Ni kitu cha msingi sana hicho, wapi Biblia imetoka, wapi maandiko matakatifu yametoka, na kama kweli yaliandikwa yakavuviwa na Roho Mtakatifu kwa namna gani? Kipi kinathibitisha ya kwamba yalivuviwa na Roho Mtakatifu? Kwa kuyajua hayo tu ni rahisi sana kuliamini neno la Mungu. Pale neno la Mungu linaposema ya kwamba wewe ni kichwa wala si mkia, unajua kabisa kweli neno hili lilivuviwa na Roho Mtakatifu. Pale neno la Mungu linaposema tumehamishwa kutoka kwenye tawara za giza na kuingizwa kwenye tawara wa pendo, yani tawara nuru, unajua kabisa kwamba hili neno sio la Mtume Paulo, lakini ni neno la nani? Ni neno la Mungu mwenyewe, kwa sababu ndiye aliyemvuvia Mtume Paulo kusema yale ambayo aliyasema. Kwa hiyo Ni jambo zuri sana kufahamu vitu hivi, vinakujengea imani yako na misuli ya kuamini zaidi, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonyesha ukweli wa imani yetu na usahihi wa kile ambacho tunakiamini. Mungu akubariki sana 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 sana. Be blessed. Endelea kushare na watu wengine wajifunze. Tukutane kwenye part 2 ya somo hili la misingi ya neno la Mungu au Biblia. Unayemsikiliza hapa ni mtumishi wa Mungu Reginard Godliving Lukuba, 0624816046. Be blessed.